Mtu ambaye alikuwa anakuhitaji, mtu ambaye alikuwa unamhitaji sana, hatimaye amekutana tarehe 29 bana.
Binafsi ni mchezo ambao tulikuwa tunaomba tuweze kukutana kwa sababu nataka tuweke rekodi ya kukutana mara mbili ndani ya wiki moja kwa kupiga hesabu, japokuwa itakuwa siku tofauti tofauti, lakini kwamba rekodi hii itaenda kuwekwa baada ya mtu mwingine kuonyeshwa kwamba ana kikosi dhaifu au ana kikosi cha ushindani. Kwa hiyo binafsi sisi kama mashabiki wa Simba tunashangilia kwenda kukutana na Yanga kwa sababu Yanga ni sehemu ambayo yupo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo huwezi kuogopa kucheza na Yanga. Kama utaogopa kucheza na Yanga, maana yake utaenda kucheza na nani? Ukitaja timu kubwa Tanzania utataja Yanga, Singida na timu nyingine, lakini Yanga ndio kipimo sahihi kwa nani? Kwa Simba. Kwa hiyo tunaenda tunajua kabisa kwamba tunakwenda kutengeneza kipimo nao ili kujua kwamba timu yetu imeimarika kwa ajili ya kujiandaa kwenye msimu ujao, kwa sababu unajua msimu tayari unakaribia kuisha. Kwa hiyo lazima ujue kwamba leo hii nakwenda kushindana na nani kwenye timu kubwa. Kwa hiyo kukutana na Yanga ni jambo zuri, wamekuja tulipopataka.
Bana, tukishikilia hapo hapo, Yanga ndio kipimo sahihi kwa Simba. Mmecheza na Mlandege, mwafunga mabao 3-0. Unadhani kile kilikuwa kipimo sahihi kuweza kujitapa kwenda kucheza na Yanga?
Yaani kuna lambilambi na kuna salamu za lambilambi. Zile ni salamu za lambilambi. Ushanielewa kwamba tumewatumia lambilambi, salamu za lambilambi ndugu zetu kuambia kwamba sisi tuna kikosi ambacho kinawezekana na tunaweza tukawafunga muda wowote, tena pale Libasegwei bado hajacheza. Kwa mimi ninaamini kama hapa katikati hapata kuwa na vurugu, hapata kuwa na maamuzi mengine, mimi ninaamini yani tunakwenda kuishangaza dunia kwa kumpiga Yanga mara mbili mfululizo tena ndani ya wiki moja, kwamba tunampiga kule Zanzibar, tunakuja kumpiga Meja Isamuhyo. Lakini pia itakuwa imependeza zaidi kama dabi itachezwa kama dabi nyingine, sije ikawa tena dabi ya waamuzi, maana kuna kuwaga na dabi kati ya Simba na waamuzi na wala sio dabi kati ya Yanga na Simba. Kuna kuwaga na dabi ya waamuzi na Simba na wala sio Yanga na nani na Simba. Kama kutakuwa dabi ya Simba na Yanga, mimi ninaamini msimu huu mtakuja kusikia mambo mengi sana. Hapa katikati kulikuwa na kaupepo kalipita, tayari walishaanza kutaka kutiana bakola. Msimu huu maji kutoka Zanzibar kuja huku ataona mbali. Na kuwapeleka pale Meja Isamuhyo, tulikuwa na malengo yetu, tulijua tunakwenda kukutana Zanzibar pale, tunakuja kuzika. Tunakuja kuzika vizuri, yani kwamba tunatoka kwa
Wana Simba mnajiamini sana.
Tunajiamini kwa sababu tuna kikosi kizuri, unanielewa, cha ushindani, kwa sababu hata mwenyewe jana umeona kwamba tumeingia kipindi cha kwanza tukiwa na vijana, tumecheza vizuri, japokuwa matokeo tukupata, tumekuja kupata kipindi cha pili. Yani kumbe tuna uwezo wa kucheza safu zote za kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Sasa pumzi ile ya moto atakuja kupelekewa mtu. Yani kuna kupelekwa na kupelekewa moto. Sisi tunataka tuje kumpelekea moto.
Bwana, Yanga wanasema kwamba kile kikosi cha kipindi cha kwanza kocha alikuwa anataka kama kujivunja hivi kukimbia Yanga, ila kuepuka aibu akasema ngoja tu nifanye hili swala. Hilo jambo limekaje?
Binafsi yani kuwakimbia Yanga ni alamu. Yani Simba kuwakimbia Yanga ni alamu. Hawezi kukimbilika. Na yule kocha sio kwamba alikuwa anakimbia, yule kocha alikuwa anaonesha mbinu. Hata mechi yao ya kwanza alipocheza na Azamu, sisi kwenye benchi letu la ufundi kaenda mtu huyu, mtu mmoja ambaye ni kocha peke yake. Yaani mashabiki wa Yanga kwa furaha baada ya kumuona kocha wetu amemnunulia paka mahindi. Utanielewa? Kutokana na kocha wetu kuwa muungwana akachukua mahindi kala. Unanielewa? Lakini wao mechi ya Simba jana limekuja benchi zima la ufundi kama hotelini walikofikia, hakuna TV za kuangalia mechi. Unanielewa? Maana yake nini? Kocha mmoja hata kama tukasema ile kina Matola kina nani waondoke, Steven Barker peke yake anaweza kuiadhibu Yanga. Na ndio maana sababu wao jana walijazana uwanjani wakawa wanaulizana hapa tutamkaba nani. Na ndio maana mwenzao akaambia, nyie kumbe hamjui mpira. Tunaanza na vijana tunamalizia na watu waliokuwa saizi ya kati, akina mzee Chama, wewe mwenyewe umeona namna anavyotiririka. Kama hakutakuwa na mambo mengine, Kama hakutakuwa na mambo mengine, mimi ninaamini adhabu inaanzia Zanzibar, msiba tunazika Meja Isamuhyo, kwa sababu tunaamini sio ndio tuna kikosi bora.
Kama hakutakuwa na mambo mengine.
Kama yeye aliweza mechi ya kwanza akaweka furu mkoko, mechi ya pili kaweka furu mkoko. Kama alikuwa na uweza ule mziki, kwa nini asifanye kama alivyofanya Simba? Mechi ya kwanza amecheza vijana, tuna mtoto ana miaka 10 na ngapi? Ana miaka 15.
Hussein Mbegu.
Hussein Mbegu. Yaani siku tunaomba aanze. Yaani tunamuomba kocha yule aanze ili awafundishe kwamba kumbe mpira hadi vijana upo. Na nielewa. Na ndio maana yeye akaja kaangalia bwana, hawa dhaifu, ngoja nicheze kwanza kwa mfumo. Kwa hiyo jana kawapoteza maboya ili wao wasijue kwamba wanaanzia wapi. Siku hiyo unaweza kaona hata Ahmed Ally yani akapewa jezi akavaa mechi na Yanga akacheza vizuri.
Usiniambie bwana.
Yaani ndio nakwambia sasa, kwa sababu unajua kocha wa mpira ukishampata lazima afanye location ya wachezaji, maana yake haofii kucheza kwenye mchezo. Lakini ukimwona kocha kila siku wachezaji hao wao kama nguo, anahofia. Unanielewa? Kwa hiyo kocha wa Simba hahofia, anaweza akamshusha hata magoli jukwaani kule. Akamwambia wewe njoo hapa. Lakini pia niwaombe viongozi wa Simba, hizi mechi zote mbili ni muhimu kwetu sisi. Kwa hiyo lazima tuandae mkakati wa kuwafunga. Ndugu zetu wana tabia ya kuto kupita kwenye mageti. Sisi watakuwa tupite juu ya paa.
Umenielewa? Kwamba viongozi wetu tunawaomba mechi hii ya Zanzibar tunapaswa kupita juu ya paa ya nyumba ya Benjamin ya ule uwanja wa Amani. Hatutakiwi kupita kwenye mageti. Unanielewa? Tupite tulikopita awamu iliyopita. Tulipita juu ya majukwaa na sisi tunataka tupite juu ya majukwaa. Hatustahili kupita kwenye maeneo ya geti kuu. Sababu si waga tunafuataga sheria sana. Na masuala ya faini, kama tutapigwa faini, mashabiki wa Simba tuko tayari kuchanga, lakini tusipite kwenye geti kuu.
Pengine kitu gani ambacho kinawafanya msipite kwenye milango ambayo imeruhusiwa kupita mkapita huko ambako mnapita?
Mama wa mpira katika ardhi ya Tanzania anajiita Yanga Afrika. Kwa kama mama apiti sehemu hiyo, mtoto anaenda kupita wapi? Mama apiti hapa, anakuambia hapa haramu, hapa vibaya kupita. Wewe mtoto unapita, si utakuwa jeuri? Yanga apiti getini ambaye ni mama yetu kwenye mpira. Sasa sisi kwa nini tupite pale getini? Hatuwezi kupita. Unanielewa? Tukipita tukizulika, atakwambia umezulika. Kwa tabia yao wao kuto kupita kwenye mageti. Na sisi ndio tayari tushaiga ile tabia. Huyo mganga wao anayewaambia asipite kwenye mageti ndio kashahamia kwetu sisi na sisi hatupiti. Na tunawaomba sana viongozi, na simu zitaanza kuitwa kwa viongozi wetu kuambia hapa hakuna kupita getini.
Bana, katika mwendelezo Allan Okello Starboy amekuwa amewaka sana sana Allan Okello.
Anapocheza na Vyambe Nkumbe wezie lazima atawaka. Unanielewa? Tulitarajia Allan Okello angeperform na National Al Ahly, tulitarajia Allan Okello angeperform na FAR Rabat. Sasa hizi Yanga tungeizungumzia labda iko finali au nusu finali. Au hata ningesema bwana walifika robo finali kwa kujua labda washatolewa. Lakini kuja kuperform na Vyambe Nkumbe inakuwa ni swala la kawaida. Leo hii wewe Okello usiperform mbele ya Chebwedo, si utaonekana mtu wa ajabu umetoka na nini? Unanielewa? Leo Allan Okello usiende kuperform viungo wa Mlandege kule, usiperform mbele ya Himid Mao. Yaani Himid Mao yuko uwanjani, wewe unashindwa kuperform, wewe utaonekana mchezaji wa kawaida. Ndio kipindi chake cha kuperform. Tukishatoka hapa tutakwenda kuulizana kule ile fomu au performance au ni fomu ya shule. Maana yeye ana fomu ya shule unajua, sio fomu. Huyu ana fomu ya shule ambayo anavaa wanafunzi ile. Ndio anayo yule sasa hivi. Kwa hiyo kiwango chake ni cha kawaida. Daraja lake ni dogo kabisa, ambalo hata kucheza Yanga ndio basi tu kwa sababu wachezaji hamna, na ndio maana anaenda kucheza Yanga, lakini kiwango chake ni cha kawaida sana. Na kipimo cha kiwango cha kawaida, kuna mtu anaitwa Yusuf Kagoma mvunja kuni, mtamuuliza kama Allan Okello yuko uwanjani au kapotea mazima kwenye hiyo siku ya mechi.
Bana, tukishikilia hapo hapo, umemtaja Himid Mao Mkami, kiungo wa Azam. Umesema Allan Okello anawaka mbele ya viungo ambao performance zao ni ndogo. Mechi iliyopita mlicheza na Azam pale katika dimba lao la Azam Complex, mliweza kutoa sare ambayo mlibabatizwa kwa kweli. Performance bora ya Himid Mao Mkami. Pengine viungo wa Simba ama Allan Okello ndo mwenye matatizo. Tuweke sawa.
Binafsi kwenye ile mechi uliona, na ndio maana huwa anasema kwa sababu kuna mechi dhidi ya Simba na timu pinzani ambayo ni Azam, lakini pia kuna mechi Simba dhidi ya waamuzi. Kwa hiyo mechi ya pale Chamazi iliamuliwa na Ilagija mwamuzi. Unanielewa? Sio Simba. Kwa hiyo tumenyima penalti ngapi? Si mbili. Magoli yamekataliwa. Kwa hiyo naona kabisa kwamba sisi sio kwamba performance imeshuka. Wao ndo wanaamua kwamba Simba usipate ushindi. Yaani Simba muamuzi asipoamua, ujue Simba anaweza kumlamba mtu hata goli 8. Unanielewa? Lakini wao ndio wanaamua kwamba bwana hii mechi Simba hataki kushinda. Unanielewa? Lakini kama waamuzi wataamua Simba ashinde mchezo kwa kuchezesha mchezo kihalali, maana yake hakuna timu ya kutufunga Simba kihalali. Unanielewa? Na ndio maana ndugu zetu wanahangaika, na ndio maana mimi nikasema Okello mchezaji wa kawaida. Umeelewa? Kwenye mechi ngumu humuoni. Kafunikwa tu haonekani. Labda akakuta kina Himid Mao wao anazunguka zunguka anajua kwa anawasumbua sumbua. Sana piga pasi yule. Muulizeni mbele ya Kagoma siku ya mje muniulize mbele ya Kagoma kapiga pasi ngapi?
Bana risiti hiyo.
Weka hiyo risiti, kaa nayo. Unanielewa? Kwa mimi najua kabisa kiwango chake cha kawaida. Na ndio maana ana perform kwenye mechi za kawaida. Tunamgoja kwenye mechi kubwa perform. Sababu mechi nyingi kubwa zimepita. Na ukija kumwangalia, unanielewa? Hawa kina Himid Mao kina nani maji ya jioni. Hivi Himid Mao yule mimi si baba yangu mkubwa kabisa yule.
Bana, kwa kumalizia tarehe 29 na tarehe 3 unaona ukienda kuchukua ubingwa sambamba ukienda kuchukua alama 3.
Kombe la kwanza tunataka kuchukua muungano na kufanya kwamba mpira wa Tanzania sasa umehama kutoka kwa waungwana kuelekea kwa watu wa mpira. Maana ndugu zetu wale ni waungwana. Unanielewa? Kutoka kule kuja kwetu sisi. Lakini pia tarehe 3 magoli 3 pointi 3 katika uwanja wa Jenerali Meja Isamuhyo. Umenielewa lakini?
Kweni hapo bana.
Pointi 3 magoli 3 katika uwanja wa Jenerali Meja Isamuhyo siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 2026. Weka kodi. Tena siku hiyo utakuja kuulizana nao. Ukiwaona maana wenyewe wanashangilia unajua. Wanasema kwamba afadhali umekuja. Siku zote Mwanaume anapotoa mahali kikeni hawezi kuogopa kwenda kuchukua mkewe. Kwa hiyo tunataka tuchukue mke wetu kwao. Kwa tuwaambie kabisa kodi tunawapa, hatutaki kelele. Tutashahesabia tarehe na tunawashukuru TFF kwa kutuwekea tarehe 3. Wanajua kuna alama 3, goli 3 na tarehe 3. Mimi nashukuru sana.
Bwana nikushukuru sana.